إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم ارزقنا قولا صادقا وعملا متقبلا. ربنا عافنا واحفظنا وانصرنا من القوم الظالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu ya kuwa vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Naye Mwenyezi Mungu mwenye kusabihiwa ni mshindi tena hakimu. Mwenyezi Mungu aendelea kusema akiwanadia waumini, enyi mulioamini, kwa nini munasema musiyoyatenda? Hii ni istifham ambayo ndani yake kuna taubihi, yani kuna kutahayarishwa wale ambao wanasema maneno wakawa hawayatendi, yale wayasemayo siyo wayatendayo. Aya hii inamlenga kila mmoja anayesema ni mu'min kisha hana vitendo vya uumini, anayesema nitatoa kisha asitoe, anayesema nitapatana kisha asipatane, anayesema kuwa mimi nitasaidia kisha asisaidie, anayesema mimi ni mwema kisha akawa hafanyi mema. Wote aya hii inawaenea. Na naye atasema kuwa mtatubu kisha asitubie. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwasema ambayo hamuyatendi? Jana tukagusia na tukafikia tulipojaliwa kufikia katika maneno haya, na leo tunaunganisha tulipofikia ili tuweze kuelewa zaidi maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini mwasema musiyoyatenda? Ili ndio uje ufahamu maneno yanayokuja baadaye. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ndio utaweza kuyafahamu. Kisha Ujiulize ni mangapi ambayo nimemwahidi Mungu sikufanya, ni mangapi ambayo nimeahidi viumbe wenzangu sikufanya, ni mangapi ambayo nimemwahidi mwanangu nyumbani sikumtendea. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwasema musiyoyatenda? Ni aya haimtoki mtu yoyote, wote wameingizwa ndani, kila mmoja ana nafasi yake ya kuulizwa kwa nini wasema usiyoyatenda. Wanasema wanavyoni, kama ukimwangalia Qurtubi rahimahullah katika juzuu ya 9 anaeleza maelezo haya ya kuwa faghayyarahumullah, Mwenyezi Mungu akawajeresha wao, akawatahayarisha wao waumini, bitarkil wafai, kwa kukosa kutekeleza. Mwenyezi Mungu akamtahayarisha kila mwanadamu anayekosa kutekeleza, japokuwa imekuwa ni mazoea yetu kukosa kutekelezewa. Ni nyingi ahadi tupewazo, twapewa ahadi na marais na marais ambao wametangulia, hatuoni zikitekelezwa. Twapewa ahadi na magavana, hatuzioni zikitekelezwa. Twapewa ahadi na wabunge, hatuzioni zikitekelezwa. Twapewa ahadi na hawa madiwani, hatuwaoni wakitekeleza, na sisi twatoa ahadi, hazionekani zikitekelezwa. Kwa hivyo kila mmoja yuko ndani. Usisimame ukamlaumu rais ukajisahau wewe. Usisimame ukamlaumu gavana ukajisahau wewe. Usisimame ukamlaumu mbunge ukajisahau wewe. Usisimame ukamlaumu mbunge wa wadi yako ukajisahau wewe. Lima taquluna ma la taf'alun. Na pengine naye mbunge husimama akamlaumu rais, oh, hakufanya hivi, au gavana husimama akamlaumu rais. Ajikumbuke yeye kabla hajamlaumu rais, na mbunge ajikumbuke yeye kabla hajamlaumu rais na nani, gavana. Na vile vile huyu diwani pia ajilaumu yeye, ajikumbuke kabla hajamlaumu gavana na rais. Na sisi nasi tujikumbuke sisi kwanza, kwa sababu ni wereni wapesi sisi wa kulaumu kabla ya kujilaumu nafsi zetu. Ilikuwaje mpaka huyu akakosa kutekeleza ahadi kwetu? Je, sisi tulimpa ahadi za ukweli ama tulikuwa watu wa kurambaramba huku na kule? Ikiwa tulikuwa ni watu wa kurambaramba huku na kule, yule ambaye alikuwa aturambisha alitujua kwamba si watu wa kula, sisi watu wa kuramba. Kitaka kuramba utarambishwa. Sasa kuna na kuramba mtanga. Sasa kuramba mtanga ni kupi? Ni kukosa yote, ukarambishwa rambishwa kisha ukaramba mtanga. Huyo ngoja ataona kipindi kijacho, akija akikurambisha tena tayari ushanyosha koo, tarambishwa tena mtanga. Turudi hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatahayarisha na kuwajeresha na kuwalaumu wale ambao wameacha kutekeleza ahadi. Waqala Muhammad bin Ka'b, Muhammad bin Ka'b naye akasema, lamma akhbara Allahu nabiyahu, wakati Mwenyezi Mungu alipomueleza nabii wake, bithawabi shuhada, Thawabu za mashahidi. Qala, masahaba walisema, Allahumma shhad, ewe Mola shuhudia, la in laqina qitalan, pindi tutakapopambana na vita, lanufarri'anna fihi usufuna wus'ana. Asema Muhammad bin Ka'b ya kwamba Mungu alipomweleza mtume wake thawabu ambazo ni nyingi anazowalipa mashahidi, kama tulivyosema jana kwamba maswahaba wenyewe walizungumza, lau tungekwenda kwa mtume akatujulisha kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu zaidi. Hakwenda mtu, lakini Mwenyezi Mungu tayari akamjulisha mtume wake kile kitu ambacho yeye yuwakipenda zaidi kuwa ni iman, na vile vile akataja jihadu fi sabilillah. Kisha cha tatu akataja hajjun mabrur, hija njema, akayataja haya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hawajafika hawa kwake, akenda mwenyewe kuwaeleza. Alipokwenda kuwaeleza, ndiyo haya sasa Muhammad bin Ka'b asema Mtume alipokwenda kuwaeleza kuwa miongoni mwa yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu zaidi ni jihadun fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na akataja thawabu za jihadi kama inavyojulikana ya kuwa yule ambaye atakwenda pigana jihadi ajue kuwa yeye amefanya biashara kubwa na Mwenyezi Mungu, na lao atakwenda asirudi na vitu vyake pia visirudi, bwana kama huyu hana malipo mengine isipokuwa ni pepo na kupata hurul ain na mengi na mengi Mwenyezi Mungu ambayo ameandaa. Basi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, ewe Mungu shuhudia ikiwa mambo ni hivi, la in laqina qitala, lau sisi tutapambana na vita, basi lanufarri'anna fihi wus'ana, tutachukulia faragha kwa kadiri ya upungufu wetu, yani tutaacha yote ya faragha, faragha yetu iwe katika jihadi, kwa nafasi zetu zote tutajitolea ili tufaulu katika hii jihadi, nasi tuwe ni katika mashahidi. Kisha fafarru yauma Uhudi, kisha hao hao wakaja wakakimbia siku ya vita vya Uhud. Faghayyarahum bidhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajeresha na kuwaaibisha kwa tendo walilolitenda, baada ya kuwa wao wametoa ahadi kuwa katika vita nafasi yao yote wataitumia huko. Sasa ndio Mwenyezi Mungu arudi kuambia, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mwasema ambayo hamuyatendi? Mulisema mutachukua nafasi yenu yote muitumie katika vita, mbona katika hapa mumekimbia? Hii ni kauli ya kwanza kati ya wanavyoni walioelezea. Waqala Suhaib, na Suhaib naye akasema, kana rajulun, kulikuwako na mtu, qad adha almuslimina, amewaudhi sana Waislamu, yauma Badri, siku ya vita vya Badri, wa anqahu faqatalahu, na akawa amefanya tabu sana Lakini yeye mwishowe akamuua. Faqala rajulu, akasema mtu, ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni qataltu fulanan, hakika mimi nimemuua fulani. Fafariha nabii sallallahu alayhi wasallam, akafurahi mtume kupewa habari ya kuuawa bwana yule. Bidhalika, kwa hilo. Faqala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab kusikia habari zile ameelezwa mtume na mtume akafurahi, akasema pamoja yeye wa Abdurrahman na Abdurrahman bin Auf, ya Suhaib, ewe Suhaib, ama akhbarta Rasulallah, kwani wewe hukumueleza mtume wa Mwenyezi Mungu annaka katalta fulana, kuwa wewe umemuua fulani? Fa inna fulana intahala faqatalahu fa akhbarahu faqala akadhalika ya Aba Yahya? Qala na'am wallahi ya Rasul Allah. Fanazalat hadhihi alaya. Asema kuwa Umar bin al-Khattab aliposikia haya maneno ameambiwa mtume na mtume amefurahi, akaja akamkabili Suhaib akamwambia, ya Suhaib, Umar pamoja na Abdurrahman bin Auf, ewe Suhaib, ama akhbarta Rasulullah, hukumueleza mtume wewe annaka, ya kuwa wewe qatalta fulanan, umeumuua fulani. Fa inna fulana intahala faqatalahu, hakika bwana amejitia kitanzi akajiua. Fa akhbiruhu, basi mueleze mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ilikuwa hivi, usije kusema kuwa wewe ulifanyaje, ulimuua. Faqal, akasema akadhalika ya Aba Yahya, ni hivyo ewe Aba Yahya? Qala na'am, akasema ndiyo. Wallahi ya Rasulullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Fanazalatil aya, ikateremka aya, lima taquluna ma la tafalun, mbona wewe usema umemuua na kumbe si wewe alomuua ni fulani. Wale wenye kujipaka sifa ambazo si zao, kama Qur'ani inavyosema, wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Kuna watu hupenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawakuyafanya, si yao, lakini atoka yeye mbele tumefanya jambo fulani au nimefanya jambo fulani. Japokuwa mashabiki nao husema tuliwafunga jana mpira wa Uingereza, nyinyi Kenya pia wenzenu tuliwafunga jana. Au inuka wewe kaambia, uliona jana nilivyokuchapa eh? Ulicheza mpira wewe jana? Ulicheza mpira baba? Ulikuwa bandani waangalia huko nyumbani, lakini wamwambia mwenzako wa timu nyingine, uliona nilivyokuchapa jana? Lima taquluna ma la tafalun. Naam, haya ni maneno ambayo tayari kwa mtume alitokea bwana mmoja akasimama akajieleza kuwa ni yeye, aya ikateremka ikisema lima taquluna ma la tafalun. Na ndiyo mshairi akasema mahali pengine, wanussa alhaditha ila ahlihi, yategemeze maneno kwa wenyewe. Ikiwa neno au mfano umetoka kwa mtu fulani, wewe ukisimama kuutumia, ni vyema uwaambie watu fulani alisema methali hii, fulani alitoa shairi hii. Sio usimame ulitoe shairi ukajifanya kwamba lako lile shairi, kumbe hata si lako, sivyo?
Sivyo kabisa. Au pengine kitabu kimechungwa nini, kisha wewe ukatoa kava ya nje ukabandika jina lako, kumaanisha kuwa wewe ndiye mtunzi wa kitabu kile. Wanussal haditha ila ahlihi fa innal wathiqata fi nafsihi, hakika ule ukweli na uaminifu ni kule mtu kulitegemeza jambo kwa mwenyewe na mahali pake. Na ndipo hata ukamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipouawa Abu Jahal, Abu Jahali alipouawa aliuawa na vijana wawili, Muadh na Muawadh. Hawa ndio walomuua. Baada ya kumuua, yani baada ya kumpiga zile panga zao na kuanguka, wao waliona kwamba ashakufa moja kwa moja. Wakaenda kwa Mtume na panga zao za dondoka damu, wakamwambia ya Rasulullah, tushamuua Abu Jahal. Mtume akaangalia panga zao, kisha akawaambia kila kuma katalahu, nyote wawili mumemuua. Lakini angalia hiki kisa, ilipokuwa hali ndiyo hiyo, Abdullah bin Mas'ud alikwenda akizunguka katika wale maadui kuwaangalia, mara akampata Aba Jahli fi akhiri ramaqihi, yuko mwisho mwisho, ametoa mkoromo, ameanguka chini. Fajalasa ala sadrihi, akenda akakaa juu ya kifua cha Aba Jahli. Riwaya nyingine nasema akenda akaweka mguu katika shingo ya Aba Jahli, thumma azza birasihi, kisha akakikata kile kichwa akammaliza Aba Jahli. Fajaa birasi Abi Jahli ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka kwa Mtume na kichwa cha Aba Jahli, akamwambia ya Rasulullah, hadha firaunu hadhihi al-umma, huyu ndiye huyo Firauna wa ummati huu. Kisha hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye hajasahau wale vijana waliomuonyesha panga, na vile vile amemkumbuka Abdullah bin Mas'ud ambaye amekuja kuonyesha kichwa cha Aba Jahali. Wakati wa kugawanya ngawira, Mtume sallallahu alayhi wasallam upanga wa Abu Jahali alichukua akampa Muawadh. Hakusema aliyemkata kichwa moja kwa moja ni nani? Ni Abdullah bin Mas'ud, watanimpe Abdullah bin Mas'ud. Kupeleka kitu kwa mwenyewe, jambo lipeleke lilivyo. Haki ilikuwa ni wale walomwangusha. Wanusa alhaditha ila ahlihi au lima taquluna ma la taf'alun. Thania, aya hii upande mwingine inaotupeleka ni upande mzito. Inasema hadhihi alaya tujibu, aya hii huwajibisha na kulazimisha ala kulli man alzama nafsahu, kwa yoyote ambaye atajilazimisha nafsi yake amalan, amali fihi ta'atun, ambayo ndani yake kuna taa, an yafia, basi atekeleze, an yafia biha, basi aitekeleze hiyo amali. Aya hii inakwambia wewe unaposema taa fulani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni juu yangu niitekeleze, ishakuwa wajibu kwako wewe kuitekeleza, ishakuwa wajibu. Usipotekeleza linakuja sasa ili swali, limataquluna ma la tafalun. Umeona mahali au umemuona yatima ukasema ni juu yangu yatima huyu kila Idi nimnunulie nguo kwa ajili ya Allah, ishakuwa wajibu juu yako, ishakuwa wajibu. Na tujue ahadi hizi nyingi tunazozitoa.
Usipofanya inakurudi aya, lima taquluna ma la taf'alun. Ni juu yangu kulipa bili msikiti huu lillah, usipolipwa ishakuja kwako, lima taquluna ma la taf'alun. Ni juu yangu mimi imamu, tamwangalia mimi, ukikoma hufanyi tena, hulitekelezi, lima taquluna ma la tafalun. Ni juu yangu kuhakikisha imamu ndani ya mwadhini ndani ya msikiti huyu nitamfanyia mpango, mfano apate mahali pa kuishi. Usipofanya, lima taquluna ma la tafalun. Ni juu yangu kuhakikisha vipaza sauti viko sawa msikitini. Usipotekeleza, lima taquluna ma la tafaluna, inakuelekea. Hilo tulijue. Si aya ukaona twaisoma twaipita tu. Angalia kifungu cha pili Qurtubi alichokileta kwamba ni wajibu kwa mtu yoyote mwenye kujielekezea amali ambayo ni twaa kwa ajili ya Allah, akasema ni juu yangu, ishakuwa wajibu kwake. Wa fi sahih, na imekuja katika Sahihi Muslim, an Abi Musa, riwaya ya Abi Musa asema annahu bu'itha ila qurai ahli al-Basra, alipelekwa kwa wasomi wa watu wa Basra. Fadakhala alayhi, wakaingia kwake yeye huyu Abi Musa 300 rajul, watu 300, qad qara'u alqur'ana, ambao wamejua kusoma Qur'ani. Faqal, akasema Abu Musa, antum khiyaru ahli Basra, antum khiyaru ahli Basra, nyinyi ni watu bora katika watu wa Basra. Wa qurra'uhum, na ni wasomi wao. Wa qurra'uhum, na ni wasomi wao. Fatluhu, basi isomeni hiyo Qur'ani. Wala yatulanna alaykum al-amad, wala musije mukaona kwamba muda umekuwa mrefu kwenu nyinyi. Ina maana musichoke kuwasomea hao watu. Wala yatulanna alaykum al-amadu fataqsuwa qulubukum, ikaja ikawa migumu mioyo yenu. Nyinyi mukichoka, mukiona muda umekuwa mrefu wa kuwasomea na kuwasomesha, basi nyoyo zenu nyinyi ambao ndio wenye kuwasomea watu zitakuwa ngumu. Kama qasat qulubu man kana qablakum, kama ambavyo zimekuwa ngumu nyoyo za waliokuwa kabla yenu. Innama, hakika si jambo jingine, naqra'u, sisi tunasoma, suratan kunna nushabbihuha, tunaisoma sura ambayo tulikuwa tukiifananisha fituli, katika urefu wa shida na ukali wa maneno yake, bibaraa, kulikuwa kuna sura ambayo imefanana na suratu Baraa. Faunsinaha wa unsinaha, tukasahaulishwa sura hiyo. Nakumbuka kuna siku hapa tumesema kwamba kuna maswahaba aliwahi kumwambia Mtume, jana ninajaribu kuisoma ile sura ile sura ile sura, Mtume akamwambia hiyo katika sura zilizo nasihiwa. Hapa sasa twayapata maneno ya Abu Musa ya kwamba hakika sisi tulikuwa tukiisoma sura tunaifananisha urefu wake hiyo sura ni sawa na suratu Baraa, na ukali wa maneno yake kama ukali wa suratu Baraa. Suratu Baraa ina maneno makali, haitaki mchezo.
Haibembelezi, maneno ya kukata. Nasema faunsina au faunsina, tukasahaulishwa. Faunsinaha, tukasahaulishwa hiyo. Ghaira anni, asema Abu Musa, isipokuwa mimi hafidhtu, nimehifadhi katika hiyo sura, lau kana libni adama, lau angekuwa nao mwanadamu, wadiyani min mali, majangwa mawili, viwanja viwili vikubwa vya mali, labtagha, angelitaka wadiyan thania, na wadi mwingine wa pili tena ili aongeze. Lau kana, lau ingekuwa mwanadamu wadiyan, ana jangwa la mali, labtagha, angelitaka tena wadiyan thania, jangwa la pili. Asema hiyo ndio ninayohifadhi katika hiyo sura ambayo tulisahaulishwa. Wala yamlau, wala hakuna kitakachojaza jaufa bin Adam, tumbo au ndani ya moyo wa mwanadamu au ndani ya tumbo la mwanadamu, illa turab, isipokuwa mchanga. Sema hii ndio ninayohifadhi tu, lakini sura yote tulisahaulishwa. Wa kunna, na vile vile tulikuwa sisi, naqra'u suratan, tulikuwa tukiisoma sura, kunna nushabbihuha, tulikuwa tukiifananisha hiyo sura, biihda almusabbihati, kwa moja kati ya sura ambazo zinaanza na tasbiha, imma sabbih au yusabbihu au sabbaha. Moja kati ya sura hizo tulikuwa tukiisoma. Faunsituha, vile vile mimi nikasahaulishwa na sisi tukasahaulishwa sote. Ghaira anni, isipokuwa mimi, hafidhtu, nimehifadhi katika hizo nilizosahaulishwa, minha, miongoni mwake, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Nilichokihifadhi ni hicho tu, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Asema fatuktabu, hiyo aya ilikuwa ikiendelea ikisema fatuktabu shahadatu, kutaandikwa ushuhuda, fi a'naqikum, juu ya shingo zenu, fatusaluna anha yauma alqiyama, kisha muulize siku ya Kiyama. Asema hii ndiyo ninayohifadhi, lakini sura yote nilikuja isahau, nilichokipata kimebakia, limataquluna ma la tafalun, kwa nini mwasema msiokuwa munayatenda. Fatuktabu shahadatu fi a'naqikum, kutakuja uandikwa ushuhuda juu ya shingo zenu. Fatusaluna anha, kisha mutakuja ulizwa yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hii ni sura ya pili ambayo asema nilikuwa nimehifadhi yote, lakini yote ikapotea, kilichobakia ni hii peke yake, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun fatuktabu shahadatu fi a'naqikum fatusaluna anha yawma alqiyama. Qala Ibn al-Arabi, asema Ibn al-Arabi, wa hadha kulluhu thabit, na haya ambayo tumeyazungumza kuhusu aliyoyazungumza Abu Musa yamethubutu fi dini, katika dini. Amma qawluhu, ama neno lake ya ayyuhalladhina amanu lima taqulun, fi din, iko katika dini, lafdhan wa maana, imekuja kimatamshi na matendo na kimaana. Kimatamshi iko sura nyingine tayari inatuambia, na si ajabu pengine ukasema Kwani haikukopiwa hapa? Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka hulete takriri. Wala tuseme kwamba Mungu ameishiwa na matendo wala maneno. Mwenyewe kila aya anaileta huileta pale mahali kwa mnasaba wake. Na ukisema kwamba ameishiwa na maneno utakuwa wamkosea Mwenyezi Mungu. Mfano, ende katika Al-Mursalat ukasema hapa ndipo ameishiwa na maneno, wailu yawmaidhin lilmukadhibin, nenda huko wailu yawmaidhin lilmukadhibin, nenda wailu yawmaidhin lilmukadhibin. Hapana, kila inayokuja inakuja kwa takriri na vitisho. Na ndipo pale utakuja katika Ar-Rahman utayakuta maneno yamekuja, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiba, mwatajiwa neema, mwatajiwa neema, kisha ni neema gani nyinyi ya Mola wenu mnakanusha? Majini wakatushinda, wakajibu pale pale, wala min alaika rabbina nukadhib, wala hakuna katika neema zako Bwana wetu sisi tunazikanusha. Majini wakajibu moja kwa moja. Mtume akatuambia sisi wanadamu, kama alivyowaambia masahaba, yani nyinyi mwashindwa na majini kujibu namna walivyojibu. Walijibu moja kwa moja, hakuna neema ya Mola wako tunaikanusha. Ukienda katika Suratul Qamar vile vile maneno yamerudiwa, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, utakuta yamerudiwa. Sio kwamba Mungu alikuwa ameishiwa na maneno, wala haishiwi. Amesema mwenyewe kabla wewe hujasema kwamba ameishiwa na maneno. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi, sema ewe Muhammad, waambie hawa wanadamu, lau ingekuwa bahari ni wino wa kuandikia maneno ya Mwenyezi Mungu, lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, bahari ingekauka kabla hayajamalizika maneno ya Mungu. Walau jina bimithlihi madada, lau pia tutaleta tena mfano wa bahari nyingine iwe ni wino wa kuandikia maneno ya Mwenyezi Mungu, pia bahari nyingine itamalizika na maneno ya Mwenyezi Mungu hayajamalizika. Angalia. Kwa hivyo hatuwezi kuthubutu kusema kuwa hizi takriri zilizoko katika sura kwamba Mwenyezi Mungu kama kwamba ameishiwa na maneno. Hapana. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni tajiri, Mwenyezi Mungu ni mweza, Mwenyezi Mungu aweza kila jambo, atashindwa na maneno? Na maneno yake ni haki, kinyume na sisi tunaweza kuzungumza maneno mengi na yakawa ni batil. Sasa Ibn al-Arabi asema katika mambo haya, wa hadha kulluhu thabit, haya yalotajwa yote yamethubutu fi din, katika dini. Amma qawluhu, ama neno lake, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, fathabitun fi din, limethubutu katika dini ni kwamba mtu asemalo atende. Lafdhan, kimatamshi, iko ndani ya Qur'an, iko ndani ya Qur'an. Vile vile wa maana na kimaana, Qur'ani na dini inamtaka mtu asemalo awe ndilo atendalo. Fa inna man iltazama wa amma shahadatu, ama kauli nyingine ya aya ile ambayo fatuktabu shahadatu, ambayo imefutwa, lakini Abu Musa al-Ash'ari anaikumbuka, asema kuwa fa amma shahadatun fi a'naqikum, ama hili ya kuwa ni ushuhuda utakaokaa juu ya shingo zenu, Fa ma'nan thabitu, ni maana ambayo imethubutu fi dini, vile vile katika dini. Fa inna man iltazama shay'an lazimathu shar'an, hakika mwenye kujilazimisha jambo hilo litamlazimu kisheria. Kivipi? Twende ili uone litakulazimu kisheria. Walmultazim ala qismain, na lile na yule mwenye kujilazimisha au multazam, lile lenye kulazimishwa, ala qismain, liko kwa vigawanyo viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza kwa hiki kitu ambacho umejilazimisha unacho, an-nadhru, ni nadhiri. Nadhiri, unapojilazimisha na kitu kikawa nadhiri kwako, basi ni wajibu ukitekeleze. Usipoitekeleza inabakia juu ya shingo yako. Ndio hayo maneno tunaambiwa fatuktabu fi a'naqikum, ikaandikwa juu ya shingo zenu, yani itabakia ni jambo munadaiwa. Mumemwahidi Mungu, basi mutakuwa madaiwa kwa ahadi ile. Wa huwa ala qismain, na hiyo nadhiri iko vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, nadhrun, ni nadhiri taqarrubi, nadhiri ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kaqaulika au qaulihi, kama neno lake mtu kusema lillahi alayya salat, nimeweka nadhiri kuwa ni juu yangu mimi nende nikaswali mahali fulani, au nende nikaswali msikitini hivi sasa. Sunna tu uenda, lakini umesema lillahi alayya, ile sunna imekuwa ni wajibu kwako wewe, imekuwa lazima kwako wewe. Lillahi alayya sawm yaumi fulani, ni kwa Mwenyezi Mungu juu yangu nimejiwekea kuwa nitafunga siku fulani. Ishakuwa nadhiri ile ni wajibu kwako wewe utekeleze. Lillahi alayya sadaqatu kadha, kwa Mwenyezi Mungu ni juu yangu kutoa sadaka ya kitu kadhaa. Kusema naeka nadhiri hiki kitu nakipeleka msikitini, itakwenda msikitini. Naeka nadhiri kesho nitapeleka sadaka kadhaa, basi ishakuwa nini? Wajibu. Usipopeleka iko juu ya shingo yako. Sasa ndipo aya inakurudi ikakwambia lima taquluna ma la taf'alun, ilikuwa usiseme. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hapendi watu waweke nadhiri, kwa sababu unajikota mwenyewe. Japo ukulazimishwa, lakini ukajilazimisha. Sasa unapojilazimisha linakuwa liko juu ya shingo yako. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, nadhrun mubah, ni nadhri ambayo halali tu, imeruhusiwa. Nayo ni mtu kusema wa huwa ma alaka bisharti, nadhiri yenyewe ameiweka kwa sharti. Mathalan, ukasema kwa kauli, kama mtu kusema in qadima ghaibi, akija yule aliyeghibu katika watu wangu, alayya sadaqa, ni juu yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nitoe sadaka. Kwa hivyo ile imekaa ya ning'inia ya ngojea tu, akiingia yule mtu ambaye alikuwa hayuko, ishakuwa wajibu itekeleze ile. Kwa hivyo ishakuwa nini? Wajibu.
Na ndio baadhi wanaviona kaita nadhru lujaj, nadhri yenye jongo kidogo, kwa sababu alaktahu bisharti, umeiweka kwa masharti. Mfano wasema mimi mke wangu akizaa mwanamume nitatoa sadaka fulani. Kwa hivyo umeiweka nini? Sharti. Akizaa mwanamume itakubidi fanye utoe. Hii ndio inaitwa nadhrun mubah. Sasa usipotekeleza, Mwenyezi Mungu naye akakupa yule yule mwanamume, ukajitia mwerevu sasa, kana kwamba ulikuwa mtekesha Mwenyezi Mungu, kumwangalia atanipa kweli, mara umepewa, niko najaribu tu Mungu. Mungu hujaribiwa? Katafute watu wa kuwajaribu, usimjaribu Mwenyezi Mungu, usimjaribu kabisa. Mwenyezi Mungu mfanyie kweli, Mwenyezi Mungu muonyeshe kweli, atakuonyesha. Ukimfanyia kweli atakufanyia. Kun sadiqan lillah, kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu. Na wallahi unapokuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kuonyesha lile la ukweli. Ndio pale Mtume akawaambia maswahaba wake kwamba sadaqa Allaha fasaddaqahu, huyu bwana amemsadikisha Mwenyezi Mungu, kamwambia Mungu ukweli na Mwenyezi Mungu akamsadikishia ukweli wake. Hiki kisa tuliwahi kukizungumza. Bwana mmoja katika Wabedui, Mtume enda vitani, akawaangalia, kisha baadaye Mtume amepita na jeshi, akaenda kwa Mtume. Mtume alipopiga alislimu, akaenda kwa Mtume, Mtume amepigana vita, kisha yeye akawa hakwenda mara ya kwanza. Mara ya pili akamwambia Mtume, vikikujia vita mimi nitakuwa na wewe katika jihadi. Sasa katika vile vita vya kwanza, Mtume alipopata ngawira alimpelekea yule bwana, kwa kuwa amesilimu, na akampelekea naye ile ngawira, kapeleka kwa salamu. Alipopelekea kwa salamu yule bwana akauliza, ya nini hii? Kaambiwa Waislamu wamepigana, wamepata ngawira, Mtume ametutuma tukuletee na wewe. Akawaambia, kwani mimi nimesilimu kwa ajili ya ngawira? Mimi sikusilimu kwa ajili ya ngawira. Akatoka na ile amana aliyoletewa, akaenda mpaka kwa Mtume, akamwambia, ya Rasulullah, sikusilimu kwa ajili unipe hii ngawira, nimesilimu nikakwambia Mungu akikuletea vita na mimi nitashiriki. Nimesilimu ili vikitokea vita nije nipigane, an urma ha huna, nipigwe mshale wa hapa. Hili ndilo lilifanya mimi nisilimu, sikusilimu kwa ajili ya ngawira. Mtume akamwambia, mimi nimekuletea, chukua tu, ni wema katika Uislamu na ni haki yako. Yule bwana akaondoka, lakini amwambia Mtume, lililonifanya nisilimu nataka nifanye nini? Nipigwe mshale wa hapa, nife shahidi. Mara vikatokea vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akamjulisha yule bwana, akaja akajiunga na jeshi la Mtume, kenda akapigana. Vita vilipomalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake alikuwa akiwatuma masahaba kuwaangalia ni kina nani waliokufa mashahidi, ni kina nani waliojeruhiwa. Wakatoka masahaba kwenda kuzunguka kumwangalia ni kina nani, akiangaliwa na yeye akapatikana. Alipopatikana, mshale umempiga hapa hapa alipoelekeza kidole, alielekeza hapa, uko hapa hapa. Jamaa wakambeba na mshale wake wakampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa akamwangalia, kisha akasema sadaqallaha fasaddaqahu, alimsadikisha Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu ukweli, na Mungu akasadikisha lile la ukweli alilomwambia. Kisha Mtume akamswalia na akasema maneno mazito, na kati ya maneno mazito aliyosema asema, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nashuhudia huyu ni shahidi wako, amekufa katika jihadi. Je, ikiwa Mtume amwambia Mwenyezi Mungu nashuhudia, wafikiria wewe ngapi? Kwa hivyo tunapokuwa wa kweli kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hutuonyesha ukweli. Ikiwa tunataka kweli kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hutupa kweli. Lakini ikiwa ni mzaha mzaha, basi tutabakia vile vile kimzaha mzaha. Mwenyezi Mungu amewaambia wanafiki, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, wanamhadaa Mwenyezi Mungu wala hawana anachomhadaa isipokuwa nafsi zao. Watakamtenda shera Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awaadhibu kwa sheri lao. Yakiduna kaida wa akidu kaida. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo. Wewe watimba vitimbi, Mwenyezi Mungu huvigeuza vitimbi. Na unapokuwa mkweli, Mwenyezi Mungu hukufanyia ukweli. Hivi ndivyo ilivyo, na amewafanyia wengi kweli. Na ukitaka kuona kwamba sisi mara nyingine si wa kweli, utajipata uko wazi katika si wa kweli. Takupa mfano mmoja tu. Watu huchoka kupokea amin, watakuomba dua kule kupokea amin, watu huchoka. Na mtaniambia kiwa nasema urongo. Hebu imamu akunuti azidishe dakika 10 katika kukunuti, uangalie pandikizi za lawama atakazolaumiwa imamu. Nyinyi hamna kazi nyingine kuitikia amin tu. Yule atafuta kila la kheri awaombea, lakini nyinyi kuitikia amin amin mwachoka mpaka wasikia hawa maamuma hawana tena amin, ambakia imamu peke yake, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Husikii amin, kimya. Sasa ikiwa wewe wachoka kupokea amin, Mungu akupe nini? Akupe nini Mungu ikiwa wewe mwenye kupokea amin huitikii amin? Tuna ukweli sisi katika kuomba jamani? Hata ni mchezo. Watu walikuwa wakiomba, wakilia, wakibubujikwa na machozi, wakifura miguu, wakipasuka miguu. Bi Aisha amwambia Mtume ni huihurumii nafsi yako wewe? Mtume asema nini? Afala akunu abdan shakura, nami siwi ni mja wa shukurani kwa haya aliyonipa Mwenyezi Mungu. Wewe hebu fikiria, Ramadhani umekuja umeipata hapo sasa, wewe wa kuomba dua ngapi jamani? Lakini wachoka kupokea amin. Huombi wewe wapokea amin tu wachoka. Shetaka neno fanya mchezo. Watu waliomba zikawashukia kisasa, walimuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu twataka. Mungu akawa lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mwasema msiyoyatenda? Mwamwambia Mungu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na nyinyi bado hamutaki hasana, kuitikia amin katika hasana hamutaki. Kwa hivyo kipande cha pili cha hii aya kimetuonyesha kuwa wewe unapojifunga na jambo huwa ni wajibu. Sasa hiyo nadhiri pia tujue, usione kila nadhiri ni yenye kutekelezwa. La, ndiyo ukiweka nadhiri ishakuwa wajibu kwa kweli, lakini si kila nadhiri yenye kutekelezwa. Mfano useme mimi nikifaulu mtihani nitaweka nadhiri ya disco kuanzia asubuhi, kuanzia usiku mpaka asubuhi. Hiyo nadhiri? Si nadhiri.
Wala haifai kutekelezwa kulingana na maneno ya Mtume pindi aliposema, man nadhara, mwenye kuweka nadhiri, an yutia Allah, kumtii Mwenyezi Mungu, faliyuti'hu, basi amtii. Wa man nadhara, na mwenye kuweka nadhiri, an yasi Allah au an yasiyahu, kumuasi yeye Mwenyezi Mungu, fala yasi, asimuasi. Tunazo nadhiri za kurengwa rengwa tunaweka mara nyingi. Na wewe unishinde mimi, wewe ukinishinda mimi nitavaa kanzu nizunguke mtaa mzima. Hata utavaa kanzu ya mwanamke. Na hapa hapa Kisauni tu kuna safari moja ilikuwa ni wakati wa siasa, siasa zile zilizopita, sio hizi. Mmoja asema naeka nadhiri fulani akishinda kumshinda fulani, nitacheza kwa chupi peke yake, tapiga kiwembe nicheze kwa chupi tu. Mwanamke huyu asema hivi. Hiyo nadhiri si nadhiri, wala haifai kutekelezwa. Kwa hivyo watu wajue, asije mtu akaweka nadhiri mbovu na akapata lile alilolipata kisha akasema natekeleza. Na ishatokea mara nyingine mtu akasema mimi nitavaa msalaba nikishindwa na mtu fulani, akashindwa. Jamaa nao kwa udiriri wao wakabeba msalaba kwenda nao nyumbani kwake. Lakini yule bwana hakuwa mwenye kuvaa. Pia sisi tusishangilie kuwatia watu katika maasi. Ikiwa mtu ameweka nadhiri na nadhiri yenyewe si ya sawa, basi asiitekeleze, ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ni ya sawa aitekeleze, asipotekeleza basi lazima ajue kwamba imekaa juu ya mabega yake. Tumuomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni wale ambao twasema ambayo hatuyatendi, na atupe maneno ya kweli tuyaseme tuyaweze kuyatenda, na atupe ahadi za kweli tuweze kuzitekeleza kwa Mwenyezi Mungu, kwa viumbe mfano wetu, watoto wetu, wake zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, wote ambao kiwa tutaweka ahadi tuweze kutekeleza. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie tuwe wa kweli, tujalie tuwe watekelezaji wa ahadi zako na ahadi za viumbe wenzetu. Ikiwa kuna swali, natoa nafasi.